Mwaka 2016 ilikuwa ni mwaka wa huzuni kwa Mukinanyana Nathali. Kukimbia vita vikali nchini DRC akiwa na watoto wadogo ni jambo ambalo hatalisahau kamwe.
Sisi kutoka kwetu, mimi nilikuwa na watoto wadogo. Mkubwa alikuwa na miaka 17 hivyo, na mdogo alikuwa na mwaka 1 hivyo na miezi 5, alikuwa angali akinyonya. Tukakuja kwetu ni mbali, kuko kwenye naenda na mguu na kuko kwenye naenda na gari. Tukakuja tukatoka Kongo tukaingia Uganda, toka Uganda tukaingia Kenya. Lakini ni maisha magumu kwa hiyo njia na watoto, changamoto ni mingi.
Kupitia safari ndefu na ngumu ya kujinusuru hatari ya vita na hatimaye kuwa mkimbizi katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, pamoja na familia yake.
Kama mama watoto kukuja kwa gari sawa siku 2 na mguu kutembea ni ngumu sana. Kwenye unaweza enda siku moja, unaenda siku 2 kwa juu ya watoto hawajui kutembea sana.
Mwanzoni alitatizika kutafuta kazi katika mji mkuu wa Nairobi ambako hakumjua mtu yoyote, lakini hatimaye alipata kazi isiyo rasmi ya fundi wa cherehani. Anapata mtaji na wakimbizi wengine kutoka DRC kupitia ushonaji nguo, ingawa haijawahi kuwa rahisi katika ardhi ambayo hajaizoea, lakini kila akiwatazama watoto wake usoni anafahamu analazimika kufanya kazi kwa bidii ili kuweka chakula mezani.
Ukifika hapa kuanza maisha tafute sawa, mimi nilikuwa niko fundi huko. Sasa kufika hapa ilikuwa changamoto kwa juu sikukuwa najua kujua kama najua hata kushona ati anipe nguo. Nikamaliza siku mingi sijapata gisi ya kushona na hiyo mashine nilikuwa sijapata.
Haikuwa rahisi kuanza maisha nchini Kenya. Nathali alisaidiwa na mkimbizi mwenzake kwa jina John. John anakumbuka hali ya kukata tamaa aliyohisi kama mkimbizi mpya aliyewasili nchini Kenya, na aliapa kuwasaidia wengine walipokuwa wakijitahidi kujenga maisha mjini kwa kutafuta kazi, hospitali na hata elimu kwa wanao.
Kama serikali ya Kenya ambayo imehost hawa wakimbizi iwafungulie milango wafanye biashara. Kuna vile wako limited, kuna mahali hawezi fanya.
Ninakutana na Daktari Grace Faraja, raia wa Marekani. Wakati mmoja alikuwa mkimbizi kutoka DRC na alikimbilia Kenya kwa kutafuta hifadhi. Alifanya kazi kwa bidii na kusoma hadi chuo kikuu na mwishowe kuelekea Marekani. Grace anaendesha miradi kadhaa kupitia Africa Girls Hope Foundation kusaidia wakimbizi wanaowasili wapya, ikiwa ni pamoja na mpango wa kubadilishana utamaduni unaowatambulisha wakimbizi na wahamiaji katika familia za wenyeji, kuwasaidia wasichana kupata elimu, kina mama kuanza biashara. Kwake anajaribu kurudisha mkono ili kuwasaidia kukabili changamoto za maisha kama alivyopitia.
Ni ngumu sana, sio hata kidogo, ni ngumu sana kwa maana kama mimi mkimbizi ambao siwezi na Kiswahili najifunza kwanza, si Kiswahili yetu ya Kongo sio mamoja na ya Kenya, na pia wengi wetu hawajui hata Kizungu. So unakutana kuna kwa hiyo culture shock na kuna kwa pia language barrier ambao inakuwa ngumu kwa wamama wakimbizi kufanya hata makazi ndogo ndogo zile ambazo wangepashwa fanya, lakini wanajaribu kujifunza lugha, wanajaribu kufanya hivyo biashara kidogo kidogo. So sisi kama kwa ushirika tunawasaidia na microfinance.
Lakini wakati dunia inaadhimisha siku ya wakimbizi duniani, Nathali anahisi utulivu na amani nchini Kenya, lakini anasema anatamani kurudi nyumbani kwani anahisi kuwa na upweke kama mkimbizi nchini Kenya bila chochote.
Kimbizi ni iko na challenge mingi kimbizi. Kwa juu kama ulikuwa na shamba huko leo hauna, si ni shida. Kuanza maisha kwa zero, kama ulikuwa na ng'ombe huku leo hauna taa kuku, si ni shida.
Takriban asilimia 16 ya wakimbizi waliosajiliwa nchini Kenya wanaishi katika maeneo ya mjini. Idadi halisi inaweza kuwa kubwa zaidi kwani wakimbizi wengi hawajajisajili na shirika la UNHCR au serikali. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.